Mbona nyinyi hamunusuriani, hamuteteani? Bal humul yawma, bali wao leo mustaslimun, ni wenye kusalimisha, ni wenye kukubali, ni wenye kuongozwa, ni wenye kupelekwa. Wa aqbala ba'dhum, wataelekea baadhi yao, ala baadhi, juu la baadhi, yatasaaluna, wakiulizana, wakiteta. Qalu, watawambia, innakum kuntum, hakika nyinyi mulikuwa, tatunana, mkitujilia sisi, anil yamini, kwa kuwapa mayamini, ama anil yamini upande wa kulia, ama anil yamini kwa nguvu. Qalu, wataambia, bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa ni wenye kuamini. Wama kana lana alaykum min sultani, na haikuwa kwetu sisi juu yenu kutokana na nguvu na ufalme. Bal kuntum qauman taghin, bali nyinyi mulikuwa ni watu mmetupa mpaka. Fahaqa alaina, basi ikastahiki kwetu sisi qaulu rabbina, neno la Mola wetu, inna, hakika sisi, ladhaiquna, ni wenye kuonja adhabu. Aya hizi ambazo tumezisoma na tumezipita kwa tafsiri ni aya za siku ya Kiyama, siku kutakapo kupigwa parapanda na watu watakapokuhuika. Kuna maparapanda mawili, kuna la kwanza litapigwa watu wote watakufa, kisha kuna la pili wale waliokufa karibu na wale waliokufa zamani watafufuka. Na baina maparapanda mawili ni miaka 40. Kuna malaika maalumu ambaye kazi yake ni parapanda, Israfil. Israfil amekaa na apulikiza, angojea aambiwe tu piga parapanda. Akishakupiga ile parapanda, basi sote tutakufa, isipokuwa kuna vitu fulani karibu vitu 10 ndio havitokufa, lakini sote tutakufa. Baada ya kufa tutakaa miaka 40, kisha atapiga tena lingine. Akipiga lingine, basi sisi tuliokufa au wale waliokufa na wale waliokuwa zamani wote watafufuka watakuwa wazima. Na atakapokuwa wazima sasa, hao makafiri wakalu, watasema ya wailana, e maangamivu yetu sisi, hadha yaumuddin, hii ndio siku ya malipo. Ad-din ni malipo, ndio katika majina ya Kiyama. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Kiyama ameita karibu majina 40 ya yote majina ya Kiyama. Kiyama fa inna kuthrata al-ismi tadullu ala sharafi al-musamma, yani kitu kikiwa na majina mingi huwa maana yake kina utukufu. Utaona kina al-Qari'a, utaona al-Haqa, yaumu taghabun, yaumul jaza, yaumul hisab, yaumuddin, yaumul fasli, mashhud, maw'ud, twama, swakha, zilzala, hal ataka hadithul ghashiya, yaumul akhir, yaumul miqat, yaumul hisab, yaumul mi'ad, zote katika majina ya Kiyama. Hapo ataambiwa hadha yaumul fasli, hii ndio siku ya kupambanulikana. Inna yaumal fasli kana miqata, ni kwa wakati alladhi, ambao kwamba kuntum bihi, mulikuwa tukadhibuna, mkikanusha. Maana nyinyi mlikuwa mkikanusha kiyama. Balaa kubwa zilizopata watu ni kukanusha kiyama. Na utaiona Qur'ani. Qur'ani imeeleza vitu vitatu. Qur'ani imeeleza vitu vitatu. Imeeleza tauhid, imeeleza qasas, imeeleza al-ba'th. Yani Qur'ani imeeleza tauhidi, kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Kisha Qur'ani imeeleza viswa vya mitume. Kisha Qur'ani imeeleza siku ya Kiyama. Na sura nyingi zilizoteremka Maka zimeeleza Kiyama. Ndio kuona Mtume asema qul huwallahu, qul huwallahu ta'dilu thuluth al-Qur'an. Yani ukisoma qul huwallahu umesoma thuluthi moja ya Qur'an, kwa sababu ile qul huwallahu ina nini? Ina tauhid. Yani Qur'ani imetaja vifungu vitatu: tauhid, qasas na ba'th. Yani tauhidi na qasas na kufufuliwa siku ya Kiyama. Na sura nyingi za Maka zimeeleza siku za Kiyama, na wengi wamekanusha Kiyama. Hata utaona ile Ashabul Kahfi Wale Mwenyezi Mungu alionyesha miujiza ili wapate kuwathubutisha watu kwa kuwa siku ya kiyama iko, kwa sababu Ashabul Kahfi walilala miaka 300 au miaka 309 ya Kiarabu. 300 ni ya miladi na 309 ni Kiarabu. Na sababu ya wakamka, kuna mtu amelala, watu wamelala, watu saba Ashabul Kahfi miaka 300 usingizini. Mtu alale miaka 300 kisha kafufuka. Ile kulala kufufuka ni maana Mwenyezi Mungu awaambia na kiyama kitakuwa hivyo hivyo, sababu kule kulala kama kufa. Mtume asema an-naumu akhul maut, kule kulala ndugu yake kufa. Yani kulala na kufa ni sampuli moja. Ndio wengine utaona kilala ndio wamelala, wengine kifumba macho duniani, kifungua ni akhira. Mtu amelala ukimwamsha ashakwenda darul haq. Sasa ndio kula Allah ni tauhidi, kisha kuna nabathi, kisha kuna kasas. Basi Mwenyezi Mungu asema, malaika ataambia hadha yaumul fasli, hii ndio siku ya kupambanukana, alladhi, ambao kwamba kuntum bi, mulikuwa tukadhibuna, mkikanusha. Hapo ataambiwa ushuru alladhina dhalamu, Mwenyezi Mungu ataambia wakusanyeni, yaumul hasri, pia ni kiyama, wakusanyeni wale ambao kwamba dhalamu, wamedhulumu. Hii ni litamim. Wamedhulumu nini? Wamedhulumu nafsi zao, wamefanya madhambi. Wa azwajahum, na wale wanaofanana na wao. Azwaja ni pea, kama viatu vile ndio azwaji. Maana azwaji ni pea, maana pea ni kitu kufanana. Sasa hawa wa azwaja na wale waliofanana nao, marafiki zao. Azwaja tafsiri nyingine ni wale wake zao. Maka azwaji katika kilima cha Kiarabu, zauji na azwaji hutumika kwa mke na mume. Mume waweza kuita zauji na mwanamke ukamwita zauji, na wake ukaita azwaji, na waume ukaita nani? Azwaji. Wa azwajahum, na wale wake zao ama wale waliofanana. Manake siku ya Kiyama kila watu watafufuliwa na gurupu yao. Wazinifu watafufuliwa na wazinifu, wenye fitna watafufuliwa na wenye fitna, warongo watafufuliwa na warongo, walevi watafufuliwa na walevi, wenye kuabudu masanamu watafufuliwa na wenye kuabudu masanamu, waganga watafufuliwa na waganga. Yani kila madhambi watafufuliwa pamoja. Wauaji watakuwa pamoja, wenye shirki, wenye kula mali ya mayatima, wenye kufanya, kila watu watakuwa na grupu yao. Hiyo ndo ya kwanza. Na wale watu wema pia watafufuliwa na wema. Mfano wenye kuadhini basi atafufuliwa na Sayyidina Bilal. Kila lenye kuadhini watafufuliwa na Sayyidina Bilal. Na wenye kufanya mabaya, yani wema watakuwa ni kiongozi wao na waovu watakuwa ni kiongozi wao. Tena wale wema watakuwa na mwenye bendera na wale waovu watakuwa na bendera. Yani watu watajua tu kama timu, hii timu fulani, hii timu fulani, timu fulani. Zile jozi, zile uniform watajulikana. Hawa wazinifu, hawa warongo, hawa walevi, hawa nani, hawa wacha Mungu, namna hiyo. Ndio azwajahum, na wale wanaofanana na wao. Baada ya kufufuliwa, wama kanu yaabuduna, na kile ambacho kwamba walikuwa kiabudu, yani pia kitakuwa pamoja. Kuna watu wanaoabudu jua watafufuliwa na jua, wanaoabudu mwezi watafufuliwa na mwezi, wanaoabudu ng'ombe watafufuliwa na ng'ombe, wanaoabudu moto na kile wanachokiabudu. Wanaoabudu masanamu watafufuliwa na masanamu, wanaoabudu ng'ombe watafufuliwa na ng'ombe. Yani nyinyi na kinachokiabudu, na nyinyi mnachokiabudu kitaingia motoni. Ikiwa nyinyi mwabudu jua, mtaambia si jua ni ndio Mungu wenu, basi jua laingia motoni na nyinyi pia mtaingia motoni. Nyinyi mwabudu mwezi, nyinyi mtaingia motoni na mwezi wenu. Nyinyi mwabudu moto na ule moto mtaingia motoni. Yaani kile unachokiabudu min duni llah, sio kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni ndio nini? Ihtiras, yani kujilinda. Katika balagha inaitwa ihtiras. Make utasema basi tuabudu Mungu, tafula na Mungu. Min duni llah, make sio kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kinaitwa nini? Kama ile watamuna tuama ala hubbi, wachirisha kwa kukipenda. Ile ala hubbi ndio ihtiras, yani kujilinda. Make hii ni haimo. Wengine basi wengine mwabudu Isa, Nabii Isa nao pia Nabii Isa kuta Isa kukubaliwa kuabudiwa. Mwenyewe anasema tattakhiduni wa ummi ilahain, nyinyi mimi na mamako mfanya Mungu. Nabii Isa alikataa kuabudiwa.
Kisha taambiwa fahaduhum, waongozeni wao na wapelekeni wao ila siratil jahim, katika njia ya moto wa jahim. Hii ni katika majina ya moto. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, moto una majina saba, majina moto. Moto Sakar, Sair, Ladha, Hawiya, Jahim, Jahannam, Hutama. Haya ndio majina ya moto saba: Sakar, Sair, Ladha, Hawiya, Jahim, Jahannam, Hutama. Na hapa imetumika ila siratil jahim, katika njia ya moto wa jahim. Waqifuhum, wataambia wasimamisheni wao kabla ya kuingia motoni au kabla ya kuingia peponi. Inna waqifuhum, wasimamisheni wao. Innahum masuluna, hakika wao wataulizwa. Kuna masuala wataulizwa, kuna masuala yataulizwa maneno yao, vitendo vao, itikadi yao. Kuna masuala sampuli mbili, kuna masuala ya kuulizwa binafsi na kuna masuala ya kuuliziwa watu. Kuna masuala wewe utajiulizwa mwenyewe, kuna masuala utaulizwa wale watu wako. Ndio Mtume akasema kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa mnachokichunga, nyote ni watunga mtaulizwa mnachokitunga. Al-amiru rai, Mtume asema kiongozi yote ni mchunga. Kila amiri, imamu, mwalimu, raisi, mwenyekiti, mwenye meza, kila yule ambao kwamba, kila ambao kwamba ni masulia, meneja ataulizwa. Warajulu rai, na mume ni mchunga, ala beitihi, yani na yule mwanamume ni mchunga katika nyumba yake. Yani mwanamume ataulizwa nyumba yake, watoto wake, mke wake. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladi, na ule mwanamke ataulizwa, atawa ni masulu ya nyumba yake, ya mume wake na watoto wake. Yani mwanamke pia ana masulia. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yani kuna swala wewe utaulizwa mtoto wako umemsomesha dini, mtoto wako alikuwa akiswali, mtoto wako alikuwa akifunga, mtoto wako alikuwa akifanya ibada, utaulizwa. Na utaulizwa mke wako alikuwa akiswali, mke wako alikuwa akifanya ibada, utaulizwa. Na ule mama ataulizwa watoto wake, je, ulikuwa ukiamsha kuswali? Je, ulikuwa ukifanya twaa? Je, nyumba yako umeweka kisawasawa? Je, mume wako umetunga haki zake, umechunga? Ataulizwa. Fakullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hayo swala la watu. Kisha kuna swala lako wewe utakaokuulizwa. Mtume asema la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'in, yani utuacha kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu ila utaulizwa masuala manne. Kila mtu ajiandae na masuala haya. Swala la kwanza, anshababihi fima abla, utaulizwa uvulana wako, utoto wako umeuozesha katika nini? Yani umeuharibu katika, wewe ni mvulana umekuwa mzee. Je, katika uvulana wako uliharibu kwa drugs, kwa uraibu, kwa madawa ya kulevya, ubarobaro wako uliumaliza kwa nini wewe? Anshababihi fima abla. Kisha swala la pili, wa an umrihi fima afna, umri wako umeumaliza katika nini? Wewe umeishi miaka 40, miaka 60, umefanya nini? Umetengeza nini? Umeongoza nini? Umesuluhisha nini? Umepatanisha nini? Yani umri utaulizwa. Kisha wa an ilmihi, elimu yako, madha amila bihi, elimu yako umetumia katika nini? Umesomesha, umefundisha, umeongoza ama umepoteza? Wa malihi, na utaulizwa na mali yake, min aina iktasabau wa fima anfaqahu. Katika ngale kote swala ni moja, lakini katika mali masuala ni mawili. Swala la kwanza, je, umefanya biashara gani wewe ukapata utajiri? Umetuma katika nini, njia ya haki ama njia ya makosa? Swala la pili, wa fima anfaqahu, je, umetoa katika nini? Umesaidia msikiti, umesaidia madrasa, umesaidia maskini, umesaidia mayatima, umesaidia mambo ya kheri. Basi masuala kama haya yataka ujiandalie uvulana wako, umri wako, elimu yako, mali yako. Waqifuhum innahum mas'ulun. Na zile haki ambazo kwamba uliokula za watu, Na ile mambo ambayo kwamba uliwafanyia watu, kila leo uliwakosea, ukawatukana, ukawasingizia, ukawavunja heshima, ukawapiga, ukawaua, yote utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Waqifuhum, wasimamishe wao, innahum, hakika wao, masuluna, ni wenye kuulizwa. Hapo malaika wataambia, malakum la tanasaruna, mbona nyinyi hamnusuriani kama mko duniani? Maana Abu Jahal alisema nahnu jamiu muntasirun, sisi hapa duniani tutateteana na akhira pia tutateteana. Wataambia teteaneni sasa na hapa, malakum la tanasaruna, mbona mnusuriani? Mwenyezi Mungu akasema kwa malaika akasema, bal humul yawma mustaslimun, siku ya kiyama watakuwa kusalimisha wanyonge, udharai wote, ukali wote, ujauri wote, dhulma yote, ukubwa wote, siku ya kiyama utakuwa kama maji ya mtungini. Yani utakuwa wewe mustaslimuna, yani umesalimisha, umepelekwa pale utakapopelekwa. Waqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasalun, hapo wataanza kuelekeana baadhi yao juu la baadhi, waanza kuulizana. Yani kuulizana maana kulaumiana, utaanza kuambia yote ni wewe, wewe ndio ulifanya mimi sisome, wewe ndio ulifanya mimi siswali, wewe ulifanya nizini, wewe ulifanya mimi kajepa, wewe umenifanya hivi. Yani utakuwa ukimlaumu mwenzako. Yatasaaluna, mtakugombana. Mleta kwambia qalu, atawaambia innakum kuntum, hakika yenu nyinyi mulikuwa tatunana, mkitujilia sisi anil yamini, yani wale waovu wataambia wale waliowapoteza, kwa nyinyi ndio mtudanganya sisi. Yani aliamini hapa ina maana wapa mayamini, tafsiri ya kwanza. Aliamini ina maana watajilia upande wa kulia. Aliamini ita maana wajilia kwa nguvu. Yote kilima cha aliamini katika Qur'ani chatumika ni upande wa kulia, chatumika ni nguvu, chatumika ni kuwapayamini. Zote tatu ni tafsiri. Qalu, wataambia bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa ni waumini, yani nyinyi wenyewe hamkuamini. Wama kana lana alaykum sultani, na sisi hatukuwalazimisha, hatukuwa tukwambia lazima mtufuate, mmetufuata kwa khiari yenu. Bal kuntum qauman taghina, bali nyinyi mmepotea. Yani siku ya kiyama hakuna kulaumiana, na kuna wengine watamlaumu Ibilisi, kusema la talumuni wala jilaumu wenyewe, sitakupigia makelele, ninyi wenyewe mmeyataka haya. Kila mtu ajilumu nafsi yake. Kwa hiyo ukimfuata mtu katika upotevu, ukimfuata mtu katika fitna, ukimfuata mtu katika kuvundifu na kuvunda, ujue siku ya kiyama atakuruka, atakwambia simu nani akwambia unifuate mimi? Kila mtu atakuwa akikimbia, na kila mtu akikimbia zile lawama, watasema fahaqa alaina qawlu rabbina, basi imestahiki kwetu sisi neno la Mola wetu, inna ladhaikuna, hakika sisi ni wenye kuonja adhabu. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, makaonjeni, make kuonja ni kazi, je kuipata yenyewe hiyo adhabu? Kwa hivyo hizi ni aya ambazo kwamba za siku ya Kiyama, ambao sisi waqifuhum innahum masuluna, sisi tujue tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaulizwa. Kuna tena la tusaluna yaumaidhin anin naim, kuna starehe utaulizwa wewe ukiwa umekula vizuri, umekunwa vizuri, umevaa vizuri, umepanda vizuri, umelala vizuri, siku ya Kiyama utaulizwa masulia. Wewe ulikuwa ukila vizuri, umefanya ibada gani mzuri? Wewe ulikuwa ukinywa vizuri, umefanya ibada gani? Wewe ukivaa vizuri, ulikuwa ukifanya ibada gani? Yaani zile vizuri utaulizwa mpaka siku ya Kiyama utaambiwa, wewe hatukukupa maji ya baridi, hata haya maji ya baridi na hii ni juice unaokunywa na chai unaokunywa, siku ya Kiyama utaulizwa. Wala maana kuulizwa ni maana usinwe. Je, baada ya kunywa chai ulifanya nini wewe? Baada ya kula vizuri ulifanya nini? Baada ya kuvaa nguo mzuri ulikwenda wapi? Baada ya kuwa na gari mzuri uliendea wapi? Baada ya kulala katika nyumba mzuri. Yani hizi ni za mubah, lakini utaulizwa ikiwa hukutumia katika njia ya haki, umetumia katika njia ya ubatilifu. Kwa haya masulia na haya maswala utaulizwa. Na kuna maswala kumbuke, babako atakushtakia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mamako atakushtakia, na kuna maswala wewe utamshtakia babako na mamako. Babako atamshtakia, Rabbi, huyu mwanangu alikuwa hakunisikiza, hakunitumikia, hakunisaidia, hakunipa chakula, amenitupa. Atakushtakia mbele ya Mwenyezi Mungu. Amenidharau, amenipiga. Wengine nao huwaua wazazi wao. Kisha na mtoto pia atamshtakia mamake, ataambia na wewe mama ulikuwa huniangalii mimi, baba hukunisomesha, baba hukunifundisha dini, baba hukunisomesha Qur'ani, baba hukunipeleka madrasa, baba hukunipeleka chuoni, baba hukunipeleka msikitini. Na yeye pia atakuuliza. Sasa ukumbuke masuala yote yataka uandalie jawabu. Ndio ile shairi akasema, tukimalizia, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata ala kulli hayy. Lao sisi kwa tukifa tatwa lakana almautu rahata likulli shay, yani kila kitu ingekuwa raha. Lao kama mtu akifa amekufa, basi ingekuwa kufa raha. Hivyo ufe tu ingekuwa raha, shakufa shondo kuna dhiki za duniani. Walakinna idha mitna buithna, lakini tukifa tutafufuliwa. Fanusalu baada an kulli shay, na tutaulizwa kila kitu. Leo kama watu wakifa hufa fofo, hakuna kufufuliwa, basi kila mtu kwa matatizo alikuwa nayo angesema fadhali nife. Lakini ukifa utafufuliwa na utaulizwa kila kitu ambacho kwamba uliokifanya. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha, yani kitabu hichi kiwa madogo na makubwa ila ataku. Na mtu atakaangalia haki ya Mwenyezi Mungu na angalia haki za watu. Kuna wengine huangalia haki za Mungu, mimi uswali ufunga basi, lakini haki za watu, kuvunja heshima watu, kusengenya watu, kusema urongo, kusikia hata ajali, basi jue kuna hesabu. Kuna hesabu ambayo kama Mwenyezi Mungu atakuuliza. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu subhanahu. Inshallah, na leo tutafanya kisomo cha haswa cha mamake Said Ali Ahmad Albeiti ambao mamake alikufa katika hivi juzi. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wema siku ya Jumanne katika Jumatano. Said Ali mamake tutamfanyia kisomo pamoja, tutamkumbuka na mzee wetu mzee Khalidi ambaye kwamba alikuwa ratibu wa darasa zetu zote, darasa za hapa, darasa za Sheikh Muhammad Omar Dumila, za Sibani, za Raudha, darasa za msikiti wa Riadha, kila mahali pa kheri ilikuwa hakosekani. Mzee Khalidi alikuwa akihudhuria darasa na alikuwa akiketi kule kipembeni mwisho. Basi Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wote tulikuwa tushirikiana katika darasa, katika mambo ya kheri haya na mengineyo. Mwenyezi Mungu awarahamu. Baada ya kusikia Sahih Bukhari, tafanya kisomo hasa mamake Said Ali Ahmad Albeiti na pamoja na huyu mzee wetu ratibu wetu kipenzi chetu mzee Khalidi, na pia tafanya kisomo. Wallahu
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na fatwa, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Tunasema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao kwa hakika ni ugonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadithi ya leo itaeleza umuhimu wa sadaka na umuhimu wa ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye wa kiajabu sana, mpaka Mola mwenyewe akamtaja katika Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ni mnyama ambaye wa ajabu. Wanyama wote wakizaliwa, wale watoto wao wakishakuwa zibarobaro hulala na mama zao, illa ibla, ngamia ajabu, haiwezekani kabisa alale na mamake. Na baadhi ya Waarabu vile kumwona ngamia pengine ana mbegu mzuri kubwa, mara nyingine huwafunga uso kitambara cha uso wakawapandisha kwa mama zao. Basi wailak, kile kitambara kisifunguke, akamuona mamake kwamba ala amenipandisha mamangu, hatokusahau hata ukapita miaka mingapi, hakusahau. Sasa ukitaka hikma mzuri wewe mchinde, labda umtinde au labda umpeleke nchi nyingine, lakini naye useme kile, hakusahau. Ndio mpaka Ni uzuri tunaposwali, tumeambiwa waweza ukaswali mahala ambapo kwamba kuna mbuzi wamekaa, ng'ombe, illa al-ibila, ngamia ni hatari sana, na kama ajua mwanadamu hufunguka hichi kichwa, akisha kukujua basi atakuwa hata pengine miaka miwili mitatu, shauri ona ukasahau, kumbe yeye anakuangalia. Kuna siku atakushika ili fuvu la kichwa alikobole mbali. Kwa nini hujamfanyisha wema wako? Ni hayawani wa kiajabu sana. Na hayawani huyu, ajabu nyingine, ana kiriba chake biqudratillah, au mfuko wake katika tumbo lake aweza kuweka maji spare. Tena maji hayo ukimtinda utayapata maji swafi, waweza kutawadhia lam yataghayyar, na waweza kunywa. Mpaka ilitokea jihadi fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakati wakisikia kiu wakawa watinda ngamia. Umar bin Khattab, ya Rasulullah, qallat al-ibil, ngamia watakuwa wachache, sasa mfanyeni Umar. Ambia wewe omba, muombe sahaba mmoja mwenye maji alete maji kwenye chombo kidogo, wewe utie baraka zako, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuruzuku maji. Pale pale ndio ikaletwa pishi ya mai au chombo cha mai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutia vidole vyake, basi yakatoka mai mengi sana mpaka watu 1000 wakajaza vyombo vao vya maji na wote wakawa wametosheka. Watarawaa bisa'in alfu dhimai, yani watu wakamaliza kiu zao wa watu 1000. Mkono wa Mtume uliingia katika kile chombo na ikawa ndio mifereji yatoka. Ndio tuambiwa katika ulimwengu hakuna maji yenye fadhila kubwa, maji bora kama maji yale yalotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya jioni. Sasa ndio tueleza leo fadhila za ngamia, maajabu yake, faida zake. Ngamia wakati lao utakwenda alfajiri huyala kitu, ukenda kwa ule mwenye kumtunga ngamia akikupatia mkojo wake wa kwanza ule pamoja na maziwa akakanganyia ukinywa. Subhanallah, ikiwa una ugonjwa wa tumbo kubwa, umefura tumbo, we mwembamba, lakini tumbo kama kipipa kipipa hivi, basi ukinywa maji maziwa na ya mkojo wa ngamia utapoa. Ilitokea na ilitokea wakati wa masahaba, walikwenda watu kwa Mtume sallam wagonjwa, na ugonjwa wenyewe ulikuwa ni wamefura matumbo yao, wao wembamba, sio itwa kashako jina lake silijui, lakini kufura tumbo kwa kama kipipa kipipa, wewe mwenyewe kama mpapayo chembamba. Basi wakaenda Mtume sallam akamwambia, nendeni kwa mtungaji wangu nje ya Madina, munywe maji, munywe maziwa na mikojo yake. Wale mabwana wakienda biqudratillah alfajiri wakawa hunwa maji ule mkojo wa ngamia pamoja na maziwa yake. Mwenyezi Mungu akajalia wakapoa, matumbo yakawapeleka yakawapeleka mpaka wakarudi matumbo yao sawa. Basi jaza yao walimshika ule mtungaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuua, wakakimbia na ngamia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Mtume sallam akatuma, alimtuma Sayyidina Ali na Ikrima bin Abi Jahl na wengine, wakienda wakawapata wale qutau tariq, wakawashika, wakawaua, wakawasulubu, wakawafunga juu ya miti takriban siku 3, kuonyesha fadhila za ngamia. Kumbe ni dawa kubwa wewe tumbo ikiwa la kuuma ukapata maziwa yake hayo na pamoja na mikojo ya ngamia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadhila akasema, hala bil ibli ala alma. Uzuri ngamia wakati unapomkama au mkamua, unapomkamua maziwa mkama, jaribu uende pale mahali ambapo kwamba watu huja kuteka maji. Lengo nini? Wakija pengine huja maskini mtu hana maziwa, ametoka pengine amebeba maji hana maziwa, ili pale ngamia wako ukimtoa ngale maji ngamia maziwa uwape nao maskini wanywe maziwa. Kama hakuna thawabu kubwa kama kutoa maji maziwa na maji ukawapatia watu. Kwa hivyo ndio sasa Mtume akasema uzuri ngamia halabil ibli ala alma, yani mkame katika mahala ambapo watu wateka maji na wao maskini waje wenye kupata. Hadathana Ibrahim bin Mundhir qala hadathana Muhammad bin Kulayh qala hadathani abi an Hilal bin Ali bin Abdurrahman bin Abi Umra An Abi Huraira radhiyallahu anhu anayatuambia an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal min haqqi al-ibli, haki ya ngamia kukamwa au kukamuliwa maziwa, an tuhlaba ala al-ma. Jaribu pale mahala ambapo watu wanateka maji, ikiwa katika maziwa, ikiwa katika visima, wewe ngamia wako pale ujaribu kumkama, akitokea mtu umpatie sadaka ya ngamia ili maziwa ina thawabu kubwa sana. Na baada ya hadithi nyingine yaeleza, mathalan wewe una shamba lako au una ukuta wako. Sasa katika shamba lile wewe ukawa ndani yake wapita mwenyewe, wauzia watu vitu kama hizo, kama ni tende ni nini, basi yafaa wewe ikiwa utapita pale, waruhusiwa kupita maadamu lile shamba ushaliuza, hata kama ule bwana bora tu awe hajakumalizia pesa zako. Babu rajuli yakunu lahu mamar, apita katika shamba mwenyewe shamba lake, au shirbun, au mwenyewe ana maji wapatia watu maji kama hayo, fi hai, katika ukuta wake, au fi nakhlin, au mwenyewe katika mitende yake mwenyewe ndia hupita katika shamba lake, watu hupata maji. Je, yafaa baada ya kuwa ushaliuza hujatukua vitu vyako upite tena pale au ndio basi? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man baa nakhlan, mwenye kuuza tende mtende, baada an tuwabbara, baada ya kufanya talqih. Talqih nini? Hii ni miti yote, kuna zaujaini dhakaran wal untha. Sasa Waarabu wajua kwamba mtende huu ni mtende mume, wanakwenda kutukua unga fulani, kwa lugha nyingine, kama mtanikosea mtanisamehe kidogo, kama manii ya ule mtende wa kiume, Waarabu wanachukua talqih, wanapaisha, wanakwenda kutia katika ule mtende mke, basi ndio biqudratillahi ule mtende ndio huzaa. Sasa ukifanya toabara wewe ukafanya talqih au ukapaisha ukachukua yani unga wa mtende mume ukenda ukatia katika mtende mke, thamaratuha lilbai, itakuwa sasa matunda ni yule alokuuzia. Falilbai, yule alokuuzia zile tende, almamar, aweze kupita katika lile shamba lake baada ya kuwa amekuuzia. Kisha wasaku, aweza pale kupita katika lile shamba lake amekwishakuuzia wewe, hakuna makosa yote maadamu hajaondosha ile mbegu za vitu vyake, hata yatsaa, mpaka aondoe vitu zake. Hapo ndio waweza kwamba sasa basi naona mimi nitakutia ukuta shamba langu, usipite tena kwa hapa. Lakini ikiwa amekuuzia shamba na amefanya talqih, Mtume asema aweza kupita pale, aweza kunywa maji, usimkatalie. Wakadhalika na vile vile rabbul ariya, mathalan mtu ambaye kwamba umemwazima shamba lako, mimi nimekuazima maskini bwana, nimekuazima ili shamba wewe kaa nalo ya miezi miwili mitatu minne, basi pia vile vile pale itakuwa hakuna makosa maadamu yameazima, aweza kwenda katika lile shamba akawa ni mwenye kunywa maji kama yale, akawa ni mwenye kuchukua tende. Akhbarana Abdullah bin Yusuf qala hadathana Layth hadathani asema Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abi radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, niwahi kumsikia Mtume akisema man ibtaa nakhlan, mwenye kuuza mitende, baada an tuwabbara, baada ashaifanyia talqih, ashachukua unga wa mtende wa kiume kwenda kuutia katika mtende mke, basi fathamaratuha lilbai, yale matunda yale itakuwa ya yule alokuuzia, illa an yashtaruta almubtaa. Mwambie hapana shekhe, mimi hata kama wewe umefanya nini taabara, mimi nikinunua hii mitende lazima na matunda tende zote uniachie mimi. Mkielewana hakuna ubaya, maadamu ukikubaliana basi. Lakini ikiwa hukumwekea sharti yoyote, yale matunda zile tende itabidi atukue yule. Mtume akasema illa an yushtarata almuta, ukiweka sharti hapo ndo utakuwa tende. Waman ibtaa abdan, Pengine umeuza mtumwa, na kizamani kwa watumwa waweza kuuzwa. Pengine baba amepigwa na utima, hana pesa, akachukua vijana zake watatu wanne, akawapiga bei, madada akawauza. Sasa ukiwanunua huo ndio watumwa. Au mathalan ingie jihadi, tuwashike, tukiwashika huwa ndio watumwa wetu, na wao wakitushika huwa namna hiyo. Sasa mathalan wewe ukamnunua ukauza mtumwa, kumbe yule mtumwa ilikuwa zamani mwenyewe kabla hajawa mtumwa ilikuwa na mali. Sasa maadamu ashakuwa mtumwa, yale mali huwa ni ya bosi wake. Manibtaa abdan, mwenye kumuuza mtumwa wake, walau malu, anasema Mtume na ule mtumwa kama na mali, famaluhu lilladhi baa, itakuwa mali ni ya yule alokuuzia. Mimi hapana, yeye maadamu mtumwa ni wake na ale mashamba itakuwa ni yake, ila isipokuwa mwenyewe mwambie pana, mimi nimemnunua mtumwa, nataka na hii tuktuku yake ni yangu, nataka hili gari lake liwe langu, shamba lake. Ukiweka masharti, anasema Mtume hakuna matatizo, mmeelewana, ila an yashtarita almutaa, labda aweke sharuti. Lakini ikiwa ukuweka sharuti, itakuwa umemnunua mtumwa tu, shamba itakuwa na ule bosi wake. Ikiwa kuweka au umenunua mitende wewe hukuweka sharti yoyote kwa ule bwana alokuuzia, basi zile tende zitakuwa ni zake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah, kama tunaambia tutasoma khitma Sura Yasin kumpelekea thawabu mamake Said Ali pamoja na ratibu wetu Mzee Khalili, na pia tuwajulisha juma itakayokuja itakuwa darsa hakuna, kwa sababu hapa kutakuwa na Qissatul Israi wal Miraj. Kwa juma itakayokuja itakuwa darsa hakuna, na wengine sisi tutasoma siku ya Jumamosi, lakini hapa naona hutangulia kusoma Qissatul Israi wal Miraj. Kwa hivyo juma ijayo itakuwa hakuna darsa, nafikiri tutakuwa na Qissatul Israi wal Miraj. Kisha baadaye tutakuwa na darsa mbili ambazo zitakuwa za kufunga. Inshallah itakuwa tarehe 9 Shabani ama tarehe 10 itakuwa darsa ndio twafunga. Juma itakayokuja itakuwa darasa hakuna, kuna Qissatul Isra. Kisha tutakuwa na juma mbili ndio itakuwa tutafunga darasa yetu hii ya pili inshallah.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون. وما أوحينا إلى البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم.
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء.
ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألهمنا ما
فضلك وكرمك
وانزل ما فات من الثواب سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه سائر الأنبياء والمرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأحبابنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأزواجنا وأصهارنا وأحبابنا وأهل ودنا وودنا وتغير ومن وسار إليه ومن أحاطت به من المسلمين والمؤمنين وعبادك المرحومين والمرحومات صغيرهم وكبيرهم ذكرهم وأنثاهم.
وصحبه ومعلمينا والمسلمين.
اللهم أوصل إليهم، اللهم أوصل إليهم، اللهم أوصل إليهم، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع وإفقا لهم واغفر لهم واجمعنا في دار كرامة ومستقر مع عبادك الصالحين وأوليائك.
ثواب ذلك ثواب ذلك، ثواب فداء لجميع من النار لهم وفقاقا وإياهم بكرامة تقرب رحمتك الصالحين أولئك
اللهم افعل بنا وبهم الدين والدنيا ما أنت له ولا تفعل بنا ما نحن له أهل، إنك غفور
بنا وبهم عاجلا وآجلا دنيا والآخرة فله أهل بنا يا مولانا غفور حليم جواد كريم رؤوف بفضل سبحان ربك رب العزة
رحيم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين. الفاتحة.